Kanisa la mgeni nani? Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadri wote, watawa, makatekista, kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia na parokia teule, wazazi na vijana wetu mlioimarishwa, tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuwapongeze waimarishwa wetu. Mnapopata kipaimara, inafaa mkumbushwe kwamba mnatambulika kama Wakristo wakomavu, sio tena watoto katika imani. Lakini natambua kuwa bado safari ya maisha inaendelea, safari ya malezi na makuzi. Kama vile mnavyohitaji kuendelea kulelewa katika ujana wenu, mnalo hitaji kubwa la kulelewa katika imani. Kwa hiyo naomba nitoe agizo kwa paroko, kwa wazazi, kwamba hawa vijana wanastahili waendelee kupata malezi ya imani na maadili. Baba paroko, la kuomba ufanye mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaendelea kupata mistagojia. Mistagojia sio mista anaitwa jia, ni mafunzo maalum ya kuimarisha imani na maadili. Ni muhimu tukafanya hilo kwa sababu ya zama tunazopita. Mmeona nimeuliza maswali na mengine vijana wameyashindwa na ninyi wazazi pia mkashindwa. Sasa naomba tusiwe watu tusioijua imani yetu, tusiwe watu ambao tunaichukulia imani yetu kiholela au chepesi chepesi. Tuipende imani yetu, tuitunze imani yetu, tuipalilie imani yetu na tuitetee. Mnaishi na kuchanganyikana na watu wa imani nyingine. Mnapokuwa kwenye mazingira hayo, epukeni kishawishi cha kuionea aibu imani yenu. Epukeni kishawishi cha kushindwa kuibainisha na kuishuhudia imani yenu. Kwa hiyo baba paroko, hili nakukabidhi, naomba ulifanyie kazi ukisaidiwa na msaidizi wako, na wazazi mtoe ushirikiano kama vile mnavyojituma sana katika kuhakikisha watoto wenu wanapata tuition kusudi wakue katika elimu dunia. Hakikisheni pia kwamba wanapata tuition ya imani, wakue katika imani. Na niwaambie, msipofanya hivyo, kuna hatari mkavuna mabua. Kuna hatari mkavuna nini? Watoto wangapi wanataka kugeuka kuwa mabua? Nyosha mkono. Watoto wangapi ambao hawataki kugeuka kuwa mabua? Aha, mjipongeze. Hiyo ndio kauli ya watoto wazazi. Watoto wenu hawataki kugeuka mabua. Ukiwaacha wakigeuka mabua, basi watakuwa ni kimbilio la nyani, ngedere na kila mdudu mharibifu. Hilo tulikwepe. Naomba niwashukuru makatekista na wote wale waliohusika katika kuwalea na kuwaandaa. Mungu abariki utume wenu. Nichukue pia fursa hii kuwapongeza wanakijichi kwa kazi mnayoendelea nayo ya kuboresha kanisa lenu. Kazi hii inadai mshikamano, inadai majitoleo, inadai ushiriki na umiliki. Namwombea kila mmoja wenu heri na baraka katika kushiriki kazi hii takatifu. Nirudie tena kusisitiza, ni kazi inayohitaji umoja, ni kazi inayohitaji mshikamano, ni kazi inayohitaji kujituma, na ni kazi inayohitaji majitoleo ya dhati. Mmefika pazuri, endeleeni kukaza buti, na Mungu aibariki Kijichi. Nisisahau kusema kitu kuhusu mgeni nani. Mgeni nani, najua mnajenga nyumba ya mapadre, mnaenda vizuri. Nilipokuja Dar es Salaam miaka 4 iliyopita, nilikuta mmeshaanza. Mlifika mahali mkaanza kusuasua. Naomba mkaze roho. Msiniombe kuwa parokia kamili mkiwa hamna mahali pa kumlaza padre. Au mnataka muwe parokia mkiwa paroko anatokea hapa? Hapana? Haya basi, tutawasubiri. Tutawasubiri. Nawatakieni mwendo mwema. Mwisho, huu ni mwezi wa Rozari. Mwezi wa Rozari ambapo tunaungana na Mama Maria katika kujikabidhi kwa Yesu. Napenda kuwaalika katika familia zenu msali Rozari. Mkumbuke kwamba mnaposali Rozari sio kwamba mnamwabudu Bikira Maria. Mnaungana na Mama Maria kumwelekezea Yesu maombi, mahitaji, furaha na matamanio yenu. Na Mungu awazidishie neema na baraka zake. Mwisho kabisa, asanteni kwa ukarimu wenu. Mungu awarudishie mara mia.